Akajua ya kwamba pale Wagerasi kuna mtu ametengwa na mapepo. Shetani alimtoa katika jamii, akampeleka makaburini, akamvua manguo. Wazimu ilikuwa hali ya juu sana, kiasi kwamba alivua manguo, kiasi kwamba akatoroka mjini nyumbani, akaenda kuishi makaburini. Wanani wanaoishi makaburini? Mizimu, wafu. Imagine wewe ni binadamu, uko smart sana kama baba huyu, yaani uko chic propre kama baba huyu. Ghafla kufumba na kufumbua, munamkuta amebadilika, anakuwa kama mnyama havai. Haleluya! Nani atakubali hata kuishi na yeye? Mtu ambaye havai, nani atamsogelea? Mtu ambaye kunajikatakata, nani atamsogelea? Licha ya mapepo kumsukuma na kumtenga na jamii, we mwenyewe tu ukikutana na yeye utashika zako. Na isitoshe, alikuwa anachukua mawe anapiga, anarushia watu yeyote ambaye alikuwa anajaribu kupita katika maeneo yake, katika eneo lake. Alikuwa amejikamatia kama makaburi ni sehemu yake, ni utawala wake, ni propriété privée yake. Kwa hiyo ukijaribu kupita kwenye propriété privée yake, jamaa atakurushia mawe, hauna bahati. Alikuwa mfalme pale. Majeshi ambayo alikuwa nayo yalikuwa nguvu zaidi na yalikuwa zaidi ya 2,000. Aliteseka, alijikatakata, sijui alikuwa anatoa wembe wapi, sijui kisu, sijui mawe. Biblia inatuambia alikuwa akijichana chana mwili mzima. Kwa hiyo alikuwa amejaa damu mwili mzima, kwa hiyo alikuwa amejaa vidonda mwili mzima, kwa hiyo alikuwa nywele zimeshafika huku. Na cha ajabu, Biblia inasema alikuwa havai nguo. Kwa hiyo alikuwa kama mnyama, na mnyama kazi yake, makao yake ni porini. Na mnyama anakula chochote kile, analala popote pale, hajijui kama yeye yuko uchi. Ukikutana na mbwa analala pale bila kujali, kwa sababu ni mnyama, maana hajielewi. Kwa hiyo huyo mtu na yeye mapepo yalimgeuza kama mnyama, yakavuruga akili yake, akatengwa na jamii. Haleluya! Walijaribu kumfunga kamba, haikuwezekana. Walijaribu kumfunga minyororo, haikuwezekana. Walijaribu mbinu zote, wakasema sisi tumeinua mikono juu, hatutashughulika naye tena, tumeshindwa, tumeshindwa. Lakini huzuni ilikuwa juu ya familia yake, masikitiko na kilio ndani ya familia haikukosa, kwa sababu ya hali ambayo ya ndugu yao amekuwa nayo. Na Yesu mwenye huruma, anayeona yote, anayejua yote, akatambua kwamba katika pwani ya Wagerasi, kando ya bahari ya Galilaya, kuna mtu ambaye anahitaji kukombolewa. Kuna mtu anahitaji ukombozi, anahitaji kurejeshwa. Kuna mtu anahitaji urejesho. Haleluya! Na Yesu akajua, akasema huyu naye ni mtoto wa Abrahamu, ni uzao wa Abrahamu, anastahili kupata baraka za Abrahamu. Yesu akasema, ninao kondoo wengine wengi ambao wako nje ya zizi langu, na wao inatakiwa niwarejeshe, niwaingize katika kundi moja na wengine. Na yule ni kondoo wa Yesu, hawezi kuacha kondoo wake apotee. Na akasema nina malengo na yeye. Kwa hiyo Bwana akawaambia wanafunzi wake, elekezeni boti yetu upande wa Wagerasi tuende huko. Wakamwambia, kwa nini twende Wagerasi? Akasema, nimesema elekezeni boti, elekezeni boti upande wa pwani ya Wagerasi. Haleluya! Bwana alijua kwamba kuna yule atakombolewa hapo kwa gharama ya Yesu mwenyewe, kwa gharama yake utakombolewa pasipo kulipwa jambo lolote.
Wewe jiache tu, mwambie Yesu ni rehemu. Atatatua matatizo yako yote, atakukomboa, na ndo anataka leo ukombolewe. Boti ikaelekeza katika pwani ya Wagerasi, na ule jamaa nimewambia alikuwa ni mfalme pale, ni eneo lake. Alipoona boti linaegesha, alikimbia mbio kama kawaida yake aanze kuatake. Akasema najisi wako wengi, nimehesabu wako 13, 12 pamoja na Yesu. Akasema hawa inabidi nijipange sawa sawa, maana ni wengi wananishambulia, lazima nijipange sawa sawa. Nakumbuka wakati fulani pale Kakungwe, eneo maarufu kama kwa Karubandika, na mimi nilikuwa nimepagawa na mapepo kwa wiki 2, sivai nguo, sikuli, silale, nikipiga kelele siku na mchana. Dada yangu pale iko temwe. Nataka kuambia hivi, mapepo huwa wanajua na huwa wanajiandaa. Kulikuwa mtumishi alikuwa anaitwa Munganga, alisikia habari kwamba kuna kijana na ni mwanafunzi wake anapagawa, akafunga. Haleluya! Akachukua gharama, na mimi si mdogo yake, mimi si ndugu yake. Yule ndugu mtumishi Munganga akasema nitafunga ili nijiandae tukomboe huyu ndugu kwa jina la Yesu. Kumbe mapepo nao yalijua. Ajabu, acha niwaambie, kumbe mapepo yalijua kwamba ule ndugu Munganga ameveye, ameshinda mshene ili aje apigane kwa ajili yangu. Mapepo ya siku ile sikulala, siku ile sikupumzika. Mapepo yalinisumbua, kumbe na yeye na yenyewe yanakesha, yanafunga ili yajiandae kupambana na mtumishi wa Mungu Munganga. Na kulipopambazuka, kabla mtu yeyote hajamuona Munganga anakuja, mapepo nikasimama namna hii, nikasema na ule Munganga wenu anajifanya anakuja, si yule bananiuliza Munganga yuko wapi? Si yule kule. Kumbe angali mbali, mapepo yameona, yakasema alifunga, alikesha kwa ajili yetu, na sisi ndio maana hatukulala, hatukupumzika, na sisi tumekesha ili tupambane na yeye. Haleluya! Ndio maana huwezi kumdanganya shetani, huwezi kumdanganya Mungu, na huwezi kujidanganya mwenyewe. Huwezi kumdanganya Mungu, huwezi kumdanganya shetani, huwezi kujidanganya mwenyewe, kwa sababu ulichokifanya nafsi yako inakusuta mwenyewe, unakijua wewe. Kwa hiyo usitudanganye, usidanganye mchungaji. Haleluya! Yesu anakujua, anakuona, nafsi yako inakujua. Ndio maana tubu Bwana, hata ukificha dhambi zako ziko pale pale. Hata ukijipaka sijui makeup, siku hizi ni makeup, hata ukivaa suti ya namna gani, Biblia inasema hata mkijipaka mafuta, kujipatia sabuni nyingi na kujipatia magadi na kujipaka mafuta ya kila aina ili uonekane msafi, lakini dhambi yako iko pale pale. Mapepo yalinitambua, yakasema Mungu angalifunga ili atutoe sisi, na sisi tutafunga. Kumbe yanafungaga. Haleluya. Kumbe nayo yanajuaga, huyu ana nguvu kidogo, huyu ana nguvu nyingi, huyu iko hivi, tutampeleka hivi, tutampeleka hivi. Hasa ukikuwa na tuzambi zambi zitakupeleka mpaka utashangaa. Lakini kama at least unajaribu kujilindalinda, hayatakupeleka vilivyo. Lakini kama wewe mchafu, kinywa kichafu, maneno mabaya, hasira, uchawi, wivu, chuki, vyote ndo shetani, ndo mlango ya shetani, ndo mlango ya mapepo. Be careful, kwa mwangalifu kunavyo unavyovifanya. Yawezekana unavyovifanya vinafungua milango ya laana, ya mapepo, ya nuksi, ya mikosi. Vitu vyote vibaya vinaingia, na mande na panya na chura na kunguni na torotoro, vyote vyote vinaingia ndani yako, vinakusukuma, kwa sababu kuna kazambi kenyewe kako pale, kuna kakitu umeficha, unakaficha, Na ndo kako kanamvute mapepo. Haleluya, kanamvute vifungo. Jiangalie ndugu yangu, unavyoongea, unavyotembea, unavyokaa, na sio kila mahali mtumishi wa Mungu unatakiwa kuingia. Mungu ananikumbusha jambo kabla sijaendelea, gisi ule jamaa alikombolewa na gisi ilivyokuwa. Siku moja nilienda, walinipeleka ku boîte de nuit. Mnajua boîte de nuit ya mzuri, iko kama paradiso, tena ya chini chini, ambao wanaingiaga ambao wanaanzaga saa 7 za usiku. Mtu mmoja akanipeleka twende tuchukue uniforme za watumishi wa ile club, tuchukue kuko nani commande order, kuna commande ya kushona uniforme ya ile club, ile boîte de nuit, twende tuchukue ile commande. Sie bale tukaenda usiku kufika pale nikajiprésenter. Ni klabu moja ya ajabu sana. Nikapima mtu wa kwanza, haikukuwa kupima, tulikuwa tuishapata oda. Nilikuwa wakanipatia, wakaniambia nifanye kwanza samples. Sample ni ile kitu tunasema échantillon, samani. Wakanipatia nifanye sample, nishone échantillon. Nikashona échantillon mbili, chemise mbili za mzuri na kanzu moja, zikatoka vizuri. Bakanyambia kaa basi pale ungoje gérant mcoopérer sasa na yeye akupatie sasa commande ya uniforme za mingi sana. Kwenye nilienda kani pasafi sana, watu wametulia, ni waheshimiwa tu ndio wako pale. Lakini cha ajabu, mimi nimekaa tu pale, nilianza kujikuna kuna, nasikia vidudu vinanitembea tembea, nasikia najiwashawasha, najikuna kuna, naangalia kuna mnyengelele, naangalia kuna torotoro. Sasa nini hii? Haleluya! Nikasema hii ni nini? Acha nitoke hapa. Nikatoka hapo nikaenda kukaa sehemu nyingine, nikatafuta fasi ya mzuri sana, nimekaa hapo na hivyo hivyo najikuna kuna, nasikia wananikula kula, nasikia kama kunguni zinanitembea tembea mwili mzima. Nikiangalia kila mtu iko stable, nikiangalia kila mtu anatulia. Nikajiuliza, mbona mimi kuna nini? Haleluya! Kumbe mimi mtumishi wa Mungu nilienda kukanyaga sehemu ambayo sitakiwi, ambayo siruhusiwi. Kwa nini mimi tu ndo nashambuliwa, wengine wote wako stable na wametulia? Ni kwa sababu mimi mtumishi wa Mungu siruhusiwi kuingia kila sehemu. Wewe ukijua unabeba Yesu, wewe ni mtumishi wa Mungu, hautakiwi kuingia kila sehemu, hautatoka salama pale. Haleluya! Kwa sababu ile nuru uko nayo inachoma vile vitu viko pale, inasumbua yale madhabahu ya shetani iko pale. Nikasema Mungu wangu nihurumie, hii sio sehemu yangu, hii sio sehemu yangu. Sehemu yako ni mahali hapa. Mtu wa Mungu, acha kutembeza tembeza tu miguu kwako n'importe où. Utaleta vya kuleta, kisha utasema wale ni loga. Tuwe na mipaka, tuwe na mipaka, kuwa na mipaka, sio kula ovyo ovyo, sio kugusa ovyo ovyo. Kila mwanamke unamwona yuko mrembo, hey, sio kila kinachong'aa eti ni dhahabu, sio kila jipo naona unafuata, sio kila kadogodogo naona unafuata, sio kila mtu unamwona mzuri anatembea unasema wengine ni majini wanatembea katikati ya binadamu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kuwa makini unapotembelea, unapoyaongea na kila unacholifanya, ujue unalifanya juu ya kizazi chako. Kizazi chako kitapitia pale pale, kitaguswa pale pale. Yawezekana hata utakuwa ulishakufa, lakini pale ulikanyaga, ile saini uliweka, kile kiapo ulifanya, ile maagano ulifanya, jua unayafanya kwa ajili yako wewe na watoto wako na kizazi chako. Waisraeli, Wayahudi wakasema ni lazima mtu mmoja akufe kwa ajili yetu sisi na watoto wetu.
Damu yake iwe juu yetu sisi na watoto. Wayahudi wanasema ni lazima mtu mmoja afe kwa ajili yetu sisi na watoto wetu, na damu yake iwe juu yetu sisi. Wanaapa, wanaamua wasichokijua. Okay, wakamkamata Yesu wakasema, yule tutamuua, tutamtundika, damu yake iwe juu ya kizazi chetu. Yesu na yeye aliwageuzia alilolisema na akawageuzia. Wakati anabeba msalaba, iko katika njia ya Golgotha kuelekea Kalvari, akakutana na wakina mama wenye moyo wa huruma, wako wanamlilia, akawageukia, nyewe kina mama wa Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni ninyi na watoto wenu. Simulisema afe, damu yake itakuwa juu yetu sisi na watoto. Na akawarudishia vile akisema, mama wa Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni ninyi na watoto wenu na vizazi vyenu, maana siku ambazo zinakuja ni za hatari. Unajua ilikuwaje? Yesu akakufa akamaliza ya kwake, maneno yalibaki. Lile unalolisema haliondoki, lile unalolikiri, vile unavyoapa haviondoki, vitatimia, maana ulikiri na ukaapa wewe mwenyewe. Na wengine hata wanaweka saini, wanasinyia. Yesu akakufa, kukapita mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, kukapita miaka 40. Miaka 40 ikapita, ikatimia tangia Yesu azaliwe mpaka siku ile ile miaka 40 ilifika, ikakuwa miaka 70, septanta. Baada ya septanta ilitokea mashambulizi. Waroma na Wayahudi walipambana vikali sana. Wayahudi wakaasi Waroma, Waroma wakasema tutawavumilia, sisi ndio wenye power, sisi ndio wenye nguvu, tutawaonesha. Nguvu na ulinzi ulikuwa ndani ya Israeli ulikuwa ulishaondolewa. Wakapigana. Wayahudi walikuwa na tabia, wakikila wakipigana wanakimbilia hekaluni, kwa sababu wakikimbilia hekaluni hawatashambuliwa mule. Hata humu mwizi akitokea kule anakuja anakimbia. Pastor, mwizi anatokea kule, bana mkimbiza, wanataka kumua, akikimbilia humu utamlivre bamuue. Ernest, utamlivre bamuue. Nani anaweza fanya? Nani anaweza mruhusu amuue? Amekimbilia kwa Yesu, na we ni kuhani, hautakubali mtu anatoka kule amekuja kujisalimisha kwenye madhabahu umwache bamuue. Hapana, hata mimi siwezi. Sasa Wayahudi walizoea kila wakichokozana huko, tunajua tutakimbilia hekaluni, tutalindwa sababu mlinzi iko mule ndani. Wanakimbilia mule, wanaanza zomea maadui, hey, mnakoma, hamwezi ingia humo. Wanawaacha na hekalu wanaliacha. Mazoea ni mabaya. Nataka kuambia mazoea ni mabaya. Waliendelea miaka nenda, waliendelea miaka nenda, wakipigana na Wafilisti hivyo hivyo, wakipigana na Waamoni hivyo hivyo, wakipigana na Washamu hivyo hivyo. Lakini kwa Waroma ilikataa, maana muda ulikuwa umesema mwisho ni mwisho, mumezoea. Wakapigana vikali sana. Siku ile tena wakakimbilia ndani ya hekalu, tuzee tote, mama, vijana, watoto, wakasema si tutalindwa mule. Sawa, alifika mule wakaanza kuzomea Waroma, mutakoma, ninyi ni maadui, ninyi ni Waroma, kwetu hapa nchini yetu, hekalu ni letu, hamutatufanya chochote. Askari siku ile walikasirika, wakasema utu tujamaa tunatuzoea, wametuzoea, leo tutawaangamiza na hekalu lao, hakuna msamaha tena. Wakamwambia generali wao ambao ni Titus, Titos kama ndo Titos, mimi nazoea materme za Kiingereza. Wakamwambia Titus, wale majamaa wanatuzoea vibaya, wametukejeli, wametuminimize. Siku hiyo akasema, na hekalu lichomwe na wamama wachomwe Na watu wote wako ndani ya hekalu wachome hekalu liangamie. Lile hekalu la Salomoni likateketea moto. Wakashtuka, hekalu kuna nini? Kuna nini? Kwa sababu akisema mbona ile halijawahi tokea? Ni nini? Kwa sababu mlichukua mlinzi wa hekalu ambao ni Yesu, ndio alikuwa anadumu ndani ya hekalu, alikuwa anaponya watu pale, alikuwa anatenda maajabu pale, alikuwa analinda taifa la Israeli pale, alikuwa analinda hekalu, lakini mlimchukua mkampeleka nje ya mji, mkamsulubisha, mkamuua, mkamtesa. Haleluya! Nani atawalinda sasa tena? Wakati wewe unachukua mlinzi unamtupa nje, nani atakulinda? Ndani ya hekalu hamna mlinzi. Mlinzi alikuwa ni Yesu, na mulisema akufe na damu yake iwe juu yetu na watoto wetu, na ikatimia lile neno. Hekalu likaangamia, wazee wakaangamia, watoto wakaangamia, damu yao ikakuwa juu yao wao wenyewe. Haleluya! Ndio maana nakwambia fanya angalisho unavyopanga mambo yako, fanya angalisho unavyokiri mambo yako, yatakutokea sawa sana ulivyokiri. Unaenda kwa waganga, unapiga magoti mbele ya waganga, mganga anakufunga, unaapa. Usifikiri eti unafanya kwa ajili yako mwenyewe, ni kwa ajili ya kizazi chako pia. Utatesa kizazi. Funguka leo, fungua kizazi chako, likuja hapa ukiri. Bwana akuone, akuhurumie, akufungue wewe na uzao wako. Vitu vingine tunasema walituloga, vitu vingine tunasema ni mapenzi ya Mungu. Mungu alikuumba uteseke, eh? Vitu vingine tulirithi kwa mababu, ndio maana sisi tuko hapa kukata lie zote za mababu, na tulizikata mimi na ubraza yangu Deo, tulikata, sio kawaida, haikukuwa kawaida, tulivunja. Tate yangu alikuwa president wa wale watu wanakuwa wanatambikia. President, mtu akinyongwa na mapepo, kwetu kulikuwa kunaitwa pepo, ilikuwa inaitwa Liangombe. Akikunyonga sababu ulifanya makosa, pepo nazo ziko na sheria. Kama uko na majini, majini haitakuruhusu uvute bangi, haitakuruhusu ulewe, haitakuruhusu ufanye mambo mabaya. Ukifanya yanakupini, ni sheria ya dunia na kuzimu na mbinguni. Ndio maana tukaweka prison hapa duniani. Wakati ule tatetu alikufa, mtu akinyongwa na mapepo anamletea ule mtu, anamwombea msamaha. Najua alikuwa na level gani? Anaombea mtu mwenye mapepo msamaha, anasema mashili ya ngombe mulekage omuleko ramuyiraga mashili ya ngombe. Ya ngombe anasikia sauti ya mtumishi wake. Ya ngombe yule mzimu wetu ambaye alikuwaga zamani anasikia sauti ya mtumishi wake. Pourquoi pas Yesu asisikie sauti ya watumishi wake wakati wanasi, wakati wanaomba, wakati wanatubu? Pepo tu mzimu anasikia sauti ya mtumishi. Je, Mungu aliye hai mwenye kujaa huruma ya upendo, Je, Mungu, kama Mungu ametutengeneza hivi, nini hawezi? Haleluya, haleluya. Nimezunguka huko kote, ni Mungu alipanga. Ni Roho Mtakatifu kaleta hivyo, kwa sababu ndivyo ulivyo, anataka usikie leo ukombolewe. Ndio maana Mungu analeta Roho Mtakatifu ananiongoza hayo yote, maana ndivyo ulivyo. Na usijifiche, usifanye moyo wako mgumu, maana yuko hapa leo kwa ajili yako. Jua yule jamaa anateswa wa Wagerasi, akashuka pale ili aende kumsaidia. Yule pepo akaona watu ni 12, akasema sijawahi shambuliwa na watu 12, leo ni hatari kwangu, leo ni hatari, acha nikusanye nguvu zote. Akachukua jiwe, Akakuwa wa kwanza kwenda kuwashambulia. Yesu naye akamtizama, akasimama hivi, naye akasimama, wakatazamana, wakatazamana. Hapo walikuwa wanapigana vita vya kiroho. Haleluya! Pepo anamtazama Yesu, Yesu anamtazama kwa dakika kama ngapi hivi, wanatazamana. Ilikuwa ni vuta ni kuvute kiroho, vuta ni kuvute kiroho. Baadaye yule jamaa mwenye jiwe lake tayari kumtumikia Yesu alijikuta yule anayumba, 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 akaanguka chini, akapiga kelele, Yesu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nina nini na wewe? Nina nini na wewe? Unihurumie, usiniruhusu niende niingie, usiniruhusu, uniruhusu niingie nguruwe, usiniangamize, usiniangamize. Haleluya! Jiwe lake lilikuwa ndogo mbele ya Yesu, halikukuwa na uwezo wote mbele ya Yesu. Yesu ni jiwe kubwa, ni mwamba imara. Hakuna jiwe linaweza pambana na Yesu ambaye ni mwamba, hakuna. Jiwe lake likaanguka, akagaagaa pale, akalia, akapiga kelele, akaomba rehema. Yesu akasema, misio yangu ni kukufungua, ni kukutoa makaburini, urejee nyumbani. Yesu akamkomboa siku hiyo, akamponya, akamsafisha, akamtakasa, akamrudishia akili yake. Yule jamaa akashituka, amekuwa mzima. Haleluya! Akashtuka, amekuwa mzima. Lakini alisema, oh, oh, usituangamize. Pale kulikuwa na kundi la nguruwe 2000. Akasema acha basi tuingie ndani ya hizo nguruwe. Yesu akasema okay, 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 ingieni ndani ya nguruwe. Pepo akaingia ndani ya nguruwe, lakini Yesu hakuruhusu nguruwe nazo zipagawe. Akasema nikiacha nguruwe zipagawe zitaingia ndani ya watu, zitatesa watu, bora niziue majini, nizitumbukize ndani ya maji, maana nguruwe nazo zina damu kama binadamu. Thank you. Maana nguruwe nazo zina damu kama binadamu, zinakula kama binadamu, zinapumua kama binadamu. Kwa hiyo pepo zikiingia nguruwe, oh, oh, zitasumbua watu, zitasumbua watu. Yesu akasema sikukuja kuangamiza watu, bali nikuja kuokoa. Afadhali nguruwe zikufe, lakini wanadamu waokolewe. Maana mwanadamu ana thamani kubwa mbele ya Mungu. Akaruhusu nguruwe wakufe majini, watokombee ili wasirudi tena kusumbua binadamu. Ule jamaa akakombolewa. Yesu akikukomboa hakuache jinsi ulivyo piti, eti anakuacha tena pale. No, anakusafisha, anakutakasa, anakupa nguvu, anakupa afya na sauti nzuri ya kumshuhudia. Oh, thank you.
Yes.
Thank you my friend.
Yes.
Sasa unajua Yesu akaambia wanafunzi wake amekombolewa, lakini anahitaji kutunzwa. Ndio maana ukikombolewa na pasta, ya pasta anakutunza. Wakati mwingine anakupata kiatu, wakati mwingine anakuandalia chakula kwake na anakulisha maneno ya Mungu na ya kimwili anakupatia. Bakamuogesha, wakamuogesha, wakamnyoa zile nywele, wakamupaka mafuta, wakamupa na nguo, wakamupa na nguo. Haleluya! Akasema sasa mimi naweza rudia nyumbani. Akafanana na wengine, akakaa pale. Wachungaji wa zile kondoo wa zile nguruwe walipokuja wakasema, mbona anavaa nguo? Mbona amebadilika? Nani amemupa nguo? Nani amemnyoa? Nani amempaka mafuta? Ni Yesu ambaye yeye anatakasa, anapaka mafuta, anapaka utukufu, analeta afya njema, anaondoa aibu, anaondoa aibu. Ni Yesu peke yake. Wakati nami nilikuwa na magonjwa sugu, magonjwa mengi, walinichanja uso wote, nilikuwa na chale huku kote, chanjo huku kote, mpaka huku kwenye kope za macho, sababu kichwa ilikuwa na nyuma. Tate yangu alikuwa ananipeleka kila mahali, yule ambaye alikuwa president ya watu kutambikia mizigo. Lakini pamoja na hayo alijaribu, walinichanja huku kote, Nilikuwa kote kumejaa chanjo zinaonekana zinavimba. Lakini wakati nilipookoka, wakati Yesu aliponiponya, kila nikilala usiku naona malaika anakuja na kifutio, anafuta nafuta nafuta zile chanjo zote. Na iliendelea hivyo mara kwa mara, nikilala tu baada ya kuomba naona nakuja nafuta nafuta na ananipaka mafuta. Haleluya! Baadaye zile chanjo zote ziliisha, zikaisha. Nafikiri nikitoa lineti hauwezi ona hata chanjo, ukinichunguza huwezi ona na huwezi jua, lakini zilikuwa kubwa kubwa, kwa sababu Yesu anatakasa, Yesu anasafisha hata ngozi, anatengeneza hata matumbo tumbo, anatengeneza tumbo la uzazi, anarekebisha kila kitu, anatengeneza na akili na sauti na sauti. Hakuachi jinsi ulivyo, akikuokoa. Ukiona unaokoka unabaki vile vile, unaparara parara, unapauka pauka, unachakaa. Jiangalie, jiangalie, jiangalie. Haiwezekani wewe ukombolewe na Yesu ubaki jinsi ulivyo. Never, never, never again. Ni lazima kuwe na ishara ya kuonesha kwamba kuna trasi ya Yesu katika maisha yako. Hakuache na ile sauti ya makali ulikuwa nayo. Anarekebisha na sauti, anakupa sauti ya upole. Hakuachi na ile chuki, bali anakupa na moyo wa huruma na moyo wa upendo na moyo wa kusamehe. Ukiona ni mtu haitakaki kusamehe, ina mashetani. Kuja leo tukutoe mashetani. Samehe, samehe Bwana, samehe, usikufe mapema. Yesu alitusamehe msalabani, pourquoi pas usisamehe wengine? Si unajijua jinsi ulikuwa? Si unajijua? Si unajua jinsi ulikuwa? Nani kakufanya hivyo kama sio Yesu? Nani? Kale kenye unabakiza kalete hapa. Haleluya! Yule jamaa akasema, huyu ni nani ambaye ananiponya? Nani huyu? Huyu sio wa kawaida, sitamuacha. Sitamuacha, nitamfuata, nitamfuata tu, kushika kwenye suruali, sitakuacha. Akamwambia Yesu, nitakufuata. Jamani, kama Yesu amekuponya, mfuate. Kama amekuokoa, mfuate, mtumikie. Amekuheshimisha, amekutoa pabaya, shuhudia. Yesu akamwambia, usinifuate. Akasema, wewe nikuache niende kwa nani? Nikuache niende kwa nani tena? Niende mimi niliyokuwa hivyo, niende kwa nani? Nani atanihurumia? Nani atanisamini? Nani ataniogesha? Nani atanitengeneza? Huruma ya Yesu inapita ya kila binadamu. Yesu akamwambia, sawa sawa, natambua imani ulionayo kwangu, natambua upendo, natambua shukrani ulionayo, lakini nenda kwanza kwa baba yako na mama yako, ukawashuhudie, ukawaambie nimekutana na Yesu mweza yote, na Yesu mweza yote. Hey, ameniponya. Mimi si tena mtu wa makaburini, bali ni mtu wa Yesu. Mimi ni kiumbe kipya sasa. Haleluya. Yesu anataka hakuombe vitu mingi, dada yangu, kaka yangu, anakuomba jambo moja tu, jambo la shukrani. Shuhudia hata kwa maneno, kama huna envelope ya kutia pale, hata kwa maneno shuhudia, hata kwa kufagia kanisa sawa, hata kwa kuarrange vitu hapa sawa. Haleluya. Lakini kuna watu wanatakaga hivi, bakishapokea anakunja mkono tena, sio hapa, anakakunjia nyuma hivi. Mtoto mdogo anakuomba unamupa, sio namwambia bebe bebe nipe, bebe nami nipe, anakwambia hey, hey, benye yangu, hey, benye yangu, na kamkono kadogo na kabenyeni kadogo, anakunja, sitaki. Anasababu kama alifanya hivi akatiliwa hapa. Ndivyo watu wengi walivyo, wakishapokea neema, wakishapokea baraka, wakishakombolewa, wakishainuliwa, wanasahau kumshuhudia Mungu, wanasahau shukrani, wanasahau kabisa. Kwa nini usiwe mtu wa shukrani?
Kwa nini uko mtu asiyekuwa na shukrani? Jifunze kushukuru. Shukurani inaongeza wingi wa upendo wa Mungu, unafungua milango. Nikikupatia $1, $1 tu, ukisema merci, oh, nafurahi sana, naona huyu mtu kabisa, huyu mtu haiko ingrat, haiko ingrat. Kuna waingrat hapa tukimupa nini? Na Biblia inasema asiye mwaminifu kwa madogo na kwa makubwa hawezi kuwa mwaminifu. Mtu ambaye ana shukrani hana tu shukrani, hata ukimtendea nini, sababu ana roho ya shukrani, amefungwa na mapepo ya Wagerasi, hawezi shukuru. Na Yesu aliitambua akasema, asiyekuwa mwaminifu kwa madogo na hata akitendewa makubwa hawezi kuwa mwaminifu. Lakini leo nakushauri kuja kwa Yesu, mwambie Baba, ingratitude yangu naileta hapa leo, unifungue. Maana wengine ni vifungo, maana wengine walipandikizwa, maana wengine waliambiwa, wana wengine walifundishwa. Lakini Yesu anafundisha upendo, yeye anafundisha shukrani, anafundisha kwa pamoja, anataka watu waungane, anataka watu wawe kitu kimoja, ili wafanye jambo moja kwa pamoja, na ili uende wote mbinguni pamoja. Hataki hata mmoja abaki. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni Yesu pekee alibeba mizigo ya babu zako na babu kuu, sijui na tate yako na watu wote wa jamii yako, na wewe akabeba peke yake juu ya msalaba. Haleluya, kuelekea pale Golgotha. Ni yeye peke yake, na yule ndio leo tunamtangaza, yeye ndio tunatangaza, ambaye hata sasa ukikuja atakuchukulia mizigo yako, atakuhurumia, atakutakasa. Haleluya, na atakupa haja ya moyo wako na mahitaji yako yote ambayo unahitaji. Atatenda, atatenda nini? Fungua tu moyo wako, fungua moyo wako. Yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukupatanisha na ndugu yako. Wengine hawataki kupatana, sasa mtaishije? Eh! Unakuta mtu ni ndugu na ndugu, lakini wanakulana, kisa nini? Hakuna. Kama hakuna basi muko watu gani? Si msameane kama hakuna sababu ya nini kukosana? Kama kipo basi sawa, lakini kama hakuna, musameheane, mupatane, muishi tena pamoja kama ndugu. Na kama kipo kile kitu kitawasaidia nini kenye mlikosania? Utakuta hakuna hata kitu kibatu wanakoseana. Samehe mwenzako, siwezi me uko mtu uko mnya binadamu mwenzako. Mimi nikukukosea, ndiyo niko mwanadamu, niko mdhaifu, lakini sitaki kuendelea na bifu na mtu, nataka kwenda mbinguni. Sitaki nifunge mtu, sitaki nibebe moyo mtu kuroho, sitaki. Fungua wale watu ambao nawabeba kuroho, fungue na wewe Mungu atakufungua. Watoe ndani ya moyo wako, wasamehe, waachilie. Haleluya! Mungu hana ubaguzi, hana ubaguzi, hajui yule wala yule, hajui mtoto wala babu. Punition ni kwa wote. Haleluya! Baraka ni kwa wote, msamaha ni kwa wote. Na ndio maana alianguka msalabani akasema, Baba wasamehe wote, maana wajue lolitenda. Yale uliyowatenda kwa kutojua kuja, yale uliyotenda kwa kujua, yale uliyotenda kwa kusukuma, Yesu yuko tayari kusamehe yote na yuko tayari kufungua kila mmoja wetu. Haleluya! Yuko tayari kufungua kila mmoja, na wengi mumefungwa hamsemi, na wengi mko na probleme, mnamezea, mnamezea, na inaua wengi, na wengi wanafanya kwa siri siri, wanafikiri Bwana hajui. Anajua na anaona na anasikia kila ulichofanya na kile kenye unapanga na kile kenye unakusudia kufanya. Bwana anakusikiliza, anakuona, hatua zako zote anazijua, njia zako zote anazijua, maneno yako uliyoongea usiku aliyasikia kwa siri uliongea, na ukaplani kutenda hili na hili, alisikia mpaka ukavalishwa. Mungu akuhurumie sana. Na vile vitu ulivalishwa huku kana kwamba ni nini, sijui ni bracelet, ulivivalishwa Kwa nini? Vitakusaidia nini? Nini itakusaidia? Wewe unafikiri Mungu akuone wakati ulivalishwa ile kitu? Unafikiri ajui ulivyovipanga na ulivyokusudia na ulivyosema na ukaivaa haikusaidie ile kitu ulivalishwa kwa mkono kama protection, kama baraka? Tupa leo, tupa, kata leo. Nasema kata, tupa ile kitu ulivalishwa kwa mkono mapema kabla haijakuletea shida. Bwana anataka ufunguliwe na damu yake, kwa neno lako, kwa uwezo wako, sio kwa kuvalishwa vile vitu vyenye ulipokea. Vikate leo, acha tena uikate, wewe ndio itupe, isije ikakuletea shida katika familia yako. Acha wale wenyewe walivalaga vya mkiuno. Nasema ile ulivalishwa siku chache zilizopita kwenye mkono, na maagano na maneno yanafuata. Mungu akuhurumie sana. Mungu akusamehe. Yesu yuko kwenye kiti cha rehema. Alimsamehe Paulo ambaye aliua. Wewe hujaua, lakini mipango uko nayo. Bwana naye atakusamehe. Tusimame, sitaki kuwachosha sana. Tusimame. Ruhusiwa kukaribia jamii kwa sababu wako na ukoma, lakini walipoenda wenyewe wakapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi turehemu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Mungu turehemu. Walipiga hatua, walipopiga hatua na kulalamika wapate msaada, Bwana Yesu aliwatakasa. Piga hatua na wewe leo, kuja upige hatua. Tupewe wimbo, tupewe wimbo, alafu tupige hatua kwa Yesu, tujisalimishe kwa Yesu.
Unifanye kama upendavyo, Bwana Mungu, ninakuja kwako, kwako Baba,
Upendavyo.
Kwani wewe unaweza yote. Unifanye kama upendavyo, Bwana Mungu we, ninakuja
kwako,
kwako Baba.
Inua mikono yako juu.
Oh, nisamehe,
Samehe,
nisamehe Baba.
Fanye kama upendavyo.
Oh, nikubali, nikubali,
Fanye kama upendavyo.
Oh, nisamehe,
Nisamehe, fanye kama upendavyo. Tuombe wote pamoja. Funua kinywa chako, inua mikono yako na moyo wako, kila mmoja mwambie Mungu jambo. Na baada ya hapo, wale ambao wanataka kutengeneza maisha yao watakuja hapa tuweze kuwaombea Mungu awape tena rehema na kuwarejesha. Tuombe pamoja. Funua kinywa chako na umwambie Mungu akusamee, Mungu akutakase, Mungu akuponye. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, tuko mbele zako mchana wa leo. Baba, tunakualika maishani mwetu, ukuje utukaribie Bwana, ututendee makuu, utuponye na kutusaidia Mfalme. Hakuna awezaye, hakuna anayeweza kurejesha isipokuwa peke yako Mungu, peke yako mtakatifu unatosha, unastahili Bwana. Angalia wengi hapa wanatenda pasipo kujua, na sababu ya hiyo Bwana usiwapite, sababu ya hiyo Bwana usiwapungukie. Wajalie neema ya kujitambua, wajalie neema ya kujijua, wapate kuelewa Bwana. Baba, usiwaache waangamie na mapepo, usiwaache waangamie na mashetani, lakini mkombozi wetu Yesu Kristo, ni wewe mshindaji, ni wewe mweza yote Baba, ni wewe mwenye kujaa rehema. Hata ulikufa msalabani kwa ajili ya watu wote, ili watakao kwenda wote Bwana wapate msamaha dhambi, wapate kuokolewa. Baba, ninakusihi mchana wa leo, tenda ya mapenzi yako, tenda makuu, tenda maajabu yako Bwana.
Miuji yako mahali hapo Bwana, ingia, sambaa, tembea kila mahali Bwana, watu wako wakapate kupona, yule mama, yule baba, yule kita wazimu. Ni nani yuko hapo ambaye yuko anasikia kichwa kinataka kuchanganyikiwa, kichwa kinataka kuruka wazimu? Ni nani yuko hapo? Haleluya. Tuendelee na wimbo.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
Haleluya. Asante Yesu. Dhaifu wangu esha ao sija. Haleluya.
Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi.
Huyu halali hata leo hajawahi kunitenga. Haleluya.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali,
Asiyependa si kwa ajili ya mali, penda wala ujali
alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa.
esha ambao sija. Kuna shida kwenye mwili wako, alafu twende kuomba pamoja na watumishi wa Mungu. Haleluya. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, tuko mbele zako. Watoto wako wamekuja mbele yako Baba, umewalisha kwa neno lako Mungu, wamekula neno lako na wamepata Yesu Kristo kushiba, na wamepata kupona roho zao, roho zao zimepata kupona mwenye roho kwa ajili ya neno lako. Na hivi Bwana, na mimi nahitaji kupona. Wewe ukigusa kila mmoja mwili Bwana, mahitaji yao Baba kawaguse, Baba kawaponye, Baba kawafungue, Baba kawatakase katika jina la Yesu Kristo. Shetani asiwe na uwezo, ninakemea nguvu zote za giza, ninakemea, ninavunja, ninaharibu magonjwa yote, matatizo yote, laana zote, nuksi zote, probleme zao Bwana. Kijana huyu Bwana, usimupite, usimupungukie, bali Mungu mkomboe, komboa na huyu Bwana, komboa na huyu, vunja nguvu za giza, maumivu ya kichwa, ya moyo, tension, hypertension na hypotension, ondoa maumivu yote ndani mwake Bwana, ukamuguse na kumuponya Bwana, akapone, akafunguliwe mizimu, mapepo, laana, maumivu sugu, ukamuponye katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukamupokee na huyo, ukamuponye, mupe haja ya moyo wake, mupe roho haja ya moyo wake Bwana, Fungua maisha yake, fungua maisha yake, fungua maisha ya ndugu huyu, fungua maisha yake, fungua maisha yake Bwana, fungua maisha ya ndugu Bwana, fungua maisha ya dada huyu, fungua na maisha ya huyu, fungua na maisha, fungua maisha yake, fungua maisha yake, vunja minyororo ya shetani, kata kamba zote, vunja vunja laana, nuksi, magonjwa sugu, magonjwa sugu yote Bwana, leo akafunguliwe, leo akapone, leo akapone, leo akasimame, leo akatembee, aone mkono wako, aone maajabu yako, aone makuu yako, kwa jina la Yesu. Mufungue shida zake zote, matatizo yake yote Bwana, mukomboe, mukomboe huyu Bwana, mukomboe na huyu, komboa na huyu, mkomboe mtoto huyu Bwana, mkomboe, fungua maisha ya mtoto, fungua maisha ya mtoto, fungua mama huyu, fungua maisha ya huyu mama, fungua maisha yake Bwana, fungua maisha ya dada huyu, fungua maisha yake, fungua maisha yake kwa jina la Yesu, fungua maisha yake, fungua maisha yake, fungua maisha ya huyu, fungua maisha ya huyu, fungua maisha ya huyu, fungua maisha ya huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fungua maisha yake, fungua maisha yake Baba, fungua maisha ya dada Bwana, fungua maisha yake Jehova, fungua maisha ya dada huyu, fungua maisha ya huyu, fungua maisha yake, fungua maisha yake, fungua maisha yake katika jina la Yesu. Fungua maisha ya huyu, fungua maisha yake, fungua maisha yake, fungua maisha yake Bwana, fungua maisha yake, fungua maisha yake, fungua maisha yake, fungua maisha yake kwa jina la Yesu. Fungua maisha ya mtoto huyu, fungua maisha ya mtoto huyu. Haleluya, haleluya. Fungua maisha huyu, fungua maisha huyu Bwana. Haleluya, asante Mungu. Usipite hata mmoja Bwana, onekana Bwana, jidhihirishe mchana leo Bwana, wasirudi kama walivyokuja, wasirudi kama walivyokuja Bwana. Baba, waguse, gusa huyo mama, gusa huyo kijana, wote waliokuja hapa Bwana, wenye magonjwa ya miguu, wenye magonjwa ya moyo, wenye magonjwa ya rheumatism, wenye magonjwa ya rheumatism, wenye matatizo mbalimbali, waonekanie Bwana, waonekanie Bwana. Uwepo wako ushuke, ukatende makuu, ukatende maajabu, ukatende miujiza, ukajidhihirishe kwao. Haleluya, haleluya, ukajidhihirishe kwao Bwana, uwape nguvu mpya, uwape nguvu mpya, wape nguvu mpya, wape afya, wape mahitaji yao Bwana, wape pesa, wabariki Bwana, wabariki Bwana, wabariki Bwana, waponye Bwana, wawezeshe Yesu, wawezeshe katika yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wapokee uzima, wapokee maisha mapya, wapokee nguvu mpya, wafunguliwe, minyororo yote ikatike, kamba zote zikatike, kamba za ukoo, mikosi, nuksi, balaa, vyote vikatike Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukuka Yesu, tukuka Yesu. Haleluya Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Watoke hapa Bwana wamebarikiwa, watoke hapa wamefunguliwa, watoke hapa Bwana wamepona. Na watasa wape watoto, na watasa wakumbuke, na wanyonge wakumbuke, na masikini na wagonjwa na viungo vyote wakumbuke Bwana. Haleluya, usiwapite Bwana, usiwapite Bwana. Haleluya, katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa zamani zote, tunakushukuru kwa tendo ile ambalo umelitenda mahali hapa siku ya leo. Hao wote wamekuja kwako Mungu, naomba wanyoshe mkono wako mwenye nguvu na uhodari. Baba, magoti walioipiga hapa Baba isirudi bure. Waliosimama hapa Baba, miguu yao isirudi bure. Afya zao zitakasike, zipone, wawe na nguvu, wape mahitaji yao, pamoja na wanafunzi, pamoja na watasa, pamoja na waliofungwa, pamoja na vijana, pamoja na wamama, pamoja na wenye mahitaji ya pesa. Baba, wote waponye, wabariki, badilisha maisha yao, badilisha maisha yao Bwana, wawe na ushuhuda, wawe na ushuhuda wakitoka mahali hapa Bwana. Maajabu yaandamane pamoja na wao, miujiza yaandamane pamoja na wao, afya, pesa, baraka viandamane pamoja na wao Bwana, wazingire na kuwalinda mchana na usiku. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, amen.
Unashangilia Yesu kwa makofi la.
Gloire.